Jeshi la polisi nchini limefanikiwa kumkamata Wilfred Martin Komba mwenye umri wa miaka 36, Mngoni, mkazi wa Vingunguti jijini Dar es Salaam, aliyepotea jijini Mbeya kama zilivyoripotiwa taarifa za kupotea kwa mtoto huyo wa kike mwenye umri wa miaka 5, mwanafunzi wa shule ya awali ya Isaiah Samaritani iliyopo jijini Mbeya mnamo Mei 15 majira ya saa 11 na dakika 45. Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari, msemaji wa jeshi la polisi nchini DCP David Misime amesema baada ya tukio hilo kuripotiwa, baba mzazi wa mtoto aitwaye Lyson Mkongwi, mfanyakazi wa kampuni binafsi huko jijini Mbeya, alipokea simu kutoka kwa mtu asiyefahamika na kumweleza kuwa hatampata mtoto wake hadi atakapomtumia kiasi cha shilingi milioni 20. Jeshi la polisi mkoa wa Mbeya walianza ufuatiliaji wa kina na ili kufanikisha upatikanaji wa mtoto huyo kwa wakati na akiwa salama, wataalamu wa upelelezi kutoka ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai waliongeza nguvu katika ufuatiliaji. Baada ya kuhojiwa, mtuhumiwa alieleza kuwa ni kweli walikula njama na mama mzazi wa mtoto huyo aitwaye Agnes Jacob Mwalubuli, mkazi wa Isyesye Mbeya, ya kujipatia kiasi hicho cha fedha kutoka kwa baba mzazi wa mtoto huyo.
Mei 15, 2024 majira ya saa 11:45 ziliripotiwa taarifa za kupotea mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 5, mwanafunzi wa shule ya awali Isaia Samaritan iliyopo huko jijini Mbeya. Baada ya tukio hilo kuripotiwa, baba mzazi wa mtoto aitwaye Lyson Mkongwi, mfanyakazi wa kampuni binafsi huko jijini Mbeya, alipokea simu kutoka kwa mtu asiyefahamika akimueleza kwamba hatampata mtoto wake hadi atakapotoa shilingi milioni 20. Jeshi la polisi mkoani Mbeya, baada ya kupokea taarifa hizo, walianza kufanya uchunguzi wa kina, lakini ili mtoto huyo aweze kupatikana kwa haraka na akiwa salama, wataalamu wa upelelezi kutoka ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai waliungana na polisi wa Mbeya katika kufuatilia tukio hili. Ilipofika Mei 24, 2024 majira ya saa 4 usiku, walifanikiwa kumkamata Winfred Martin Komba mwenye umri wa miaka 36, Mngoni, mkazi wa Vingunguti jijini Dar es Salaam, ambaye ndiye aliyekuwa akimpigia simu baba mzazi wa mtoto akimtishia asipotoa fedha hizo milioni 20 basi atampata mtoto wake. Baada ya kuhojiwa, alieleza ni kweli walikula njama pamoja na mama mzazi wa mtoto huyu aitwaye Agnes Jacobo Mwalubuli, mkazi wa Isyesye Mbeya, ya kujipatia kiasi hicho cha fedha kutoka kwa baba mzazi. Aidha, alieleza kuwa walifahamiana na mama mzazi toka walipokuwa wakiishi pamoja kwenye nyumba ya kupanga huko katika eneo la Forest jijini Mbeya. Pia alieleza baada ya kupanga njama hizo alifanikiwa kumchukua mtoto huyo Mei 15, 2024 na kwenda kumficha kwa rafiki yake aitwaye Hamida Gaudens Njuu anayeishi jijini Mbeya. Ufuatiliaji ulifanyika, mtoto huyo aliweza kupatikana, yani alikutwa nyumbani kwa Hamida Gaudens Njuu huko Simike, Mbeya. Aidha, tukio hili limechukua muda mrefu kutokana na kila ambalo polisi walikuwa wanapanga na kumshirikisha mama mzazi wa mtoto huyu, wakijua kwamba mama huyu ana uchungu na kupotea kwa mtoto wake, lakini yeye alikuwa akimjulisha mtuhumiwa mwenzake kila kilichokuwa kinaendelea na kumfanya huyu mtuhumiwa ambaye tulimkamatia Vingunguti jijini Dar es Salaam kuendelea kukimbia kimbia na kujificha. Watuhumiwa hawa watatu ambao ni Winfred Martin Komba na Agnes Jacob Mwalubuli ambaye ni mama mzazi wa huyu mtoto binti wa miaka 5 na Hamida Gaudens Njuu wanaendelea kushikiliwa na jeshi la polisi ili taratibu nyingine ziweze kukamilishwa na waweze kufikishwa mahakamani. Jeshi la Polisi linatoa wito kwa watu wenye tabia kama hizi wafahamu watajificha kwa muda, naweza ikawa wiki, miezi au miaka, lakini ipo siku watakamatwa na uongo wao utabainika. Aidha, wafahamu fika vitendo kama hivi vya kula njama, kuteka, kujiteka ni uhalifu ambao haulipi, kwani mwisho wake kama Mungu ataendelea kumweka salama au hai, lazima atakamatwa, na baya zaidi inaweza kupelekea familia yao au familia ya mtuhumiwa kama huyo kusambaratika. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limemkamata na kumshikilia Joseph Sanura maarufu kama Ngosha mwenye umri wa miaka 31. Huyu ni mkazi wa Goba la Stansa Kinondoni kwa tuhuma za mauaji ya mtu aliyejulikana kwa jina la Penina Rwegoshora mwenye umri wa miaka 28, lakini ni mkazi wa Goba Center Kinondoni. Tukio hili limetokea tarehe 23 Mei mwaka huu wa 2024 majira ya saa 1 huko maeneo ya Goba Center Kinondoni kwenye eneo la Penina Pub. Uchunguzi wa awali wa polisi unaonyesha kulikuwa na mgogoro wa kimahusiano kati ya mtuhumiwa na marehemu kabla ya kushambuliwa kwa panga na mtuhumiwa na baadaye kuweza kupoteza maisha. Upelelezi wa shauri hili unakamilishwa haraka na mtuhumiwa atafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo.